In this week is a week of dedication of names.
Na katika juma hili, juma la kutia wakfu majina.
In this week,
Sasa kwenye wiki hii
we are believing God to lose every name
tunamwamini Mungu kuachilia kila jina ama kuliweka huru
and to bring salvation
na kuleta wokovu kwa kila mmoja
to every person that is suffering because of evil covenants
anayeteseka kwa sababu ya maagano maovu
which were made against the name.
ambayo yalifanywa kinyume ya jina lake.
Can somebody say amen?
Amen.
May God change your name today.
Mungu akalibadilisha jina lako leo.
When you talk about changing your name,
Tukiongea kuhusu kubadilishwa kwa jina,
it doesn't mean that you are changing your name from John to Peter.
inamaanisha kwamba unabadilisha jina lako kutoka kwa Yohana kwa Petero, kuingia kwa Petero.
No, God is changing your name from poverty to riches.
Mungu analitoa kutoka kwa umaskini kuingia kwa utajiri.
If you are known as a useless person, that wherever you go,
Kama ulijulikana kama mtu ambaye ni bure, kwamba popote unapoenda
when people see you and they know you, you are so and so,
watu wakikuona wanasema yule ni mtu fulani, mtu fulani,
they associate you with certain failures.
wanakushirikisha na jina na kushindwa fulani.
By this service today, God is changing that in Jesus' name.
Ibada hii leo Mungu anaibadilisha hilo kwa jina la Yesu.
Your name shall be great in Jesus' name.
Jina lako litakuwa kubwa kwa jina la Yesu.
Your name will change in Jesus' name.
Jina lako litabadilika kwa jina la Yesu.
Failure is leaving you today.
Kushindwa kuna kuondoka leo.
Trouble is leaving you today.
Matatizo yanakuondokea leo.
There are people who are suffering because of the name.
Kuna watu wanateseka sababu ya majina.
God said to Abraham in chapter 17 of Genesis verse 5,
Mungu akamwambia Abrahamu mlango wa 17,
No longer will you be called Abram.
no longer will you be called Abraham.
Will you? Your name will be Abraham.
Your name will now be Abraham.
For I have made you a father of many nations.
Why? Because I am now making you.
A father.
That means he was not a father.
maanisha kwamba hakuwa baba.
That means he was not a successful father.
Maanisha hakuwa baba ambaye alikuwa amefaulu.
He had no qualities of being a father.
Hakufuzu kuwa na yale,
He didn't have what makes him to be called a father.
hakuwa kile ambacho kinamfuzu kuwa baba.
So because God wanted him to become a father,
Sababu Mungu alimtaka awe baba,
and not just a father of a family,
na sio baba tu wa jamii ama familia,
but a father of nations,
lakini baba wa mataifa,
and kings to come from him,
na wafalme watoke kwake,
rulers.
wale watawala.
Listen to what the Bible says.
I will make you very fruitful. I will make nations of you.
I will make you very fruitful.
Yes.
For you to become very fruitful. If your name has a problem,
Kama jina lako lina matatizo,
you cannot become fruitful.
huwezi kuwa mtu mwenye mazao ama mafanikio.
So God must change your name.
Sasa Mungu lazima abadilishe jina lako.
I will make nations of you.
God will, after your name has been changed,
Jina lako linapokuwa limebadilishwa,
Yes.
God will make nations to come out of you.
Mungu atafanya mataifa yatoke kwako.
And kings will come from you.
Kings and rulers
Yes.
Wafalme na watawala
will come from you.
And
watatoka kinywani mwako.
And he said to Sarah,
Akamwambia Sara,
God also said to Abraham, as for Sarai, your wife, you are no longer to call her Sarai.
yes, Her
Her name will be Sarah.
name will be Sarah, not Sarai. Why?
I will bless her
Because God wanted to bless her. But what was blocking Sarah's blessings was the name.
and yes. And will surely give you a son by her.
For Sarah to give a son to Abraham, God had to change the name of Sarai to Sarah.
Yes. I will bless her so that she will be a mother of nations.
And after changing the name, God said, now, by this name, Sarah, by this name, Sarah,
Yes. You will be a mother of nations.
kwa jina hili Sara,
she will become a mother of nations.
Kings of peoples will come from her.
She will give birth to kings like David.
Yes.
Kings will come from the lineage of Sarah.
wafalme watatoka katika
Jesus Christ
Yes.
Yesu Kristo,
will come from the lineage of Sarah, King of kings.
watatoka kwa mfalme wa wafalme, wafalme watatoka.
Kings will come.
Her womb.
Kutoka kwenye kizazi chake.
She will become very fruitful.
Atakuwa mtu mwenye mazao.
Why? Because of the name that was changed.
Sababu ya jina ambalo lilikuwa limebadilishwa.
Why we are dedicating our name?
Kwa nini tunatia wakfu majina yetu?
It's because we want God to change our name.
Nataka Mungu abadilishe majina yetu.
From being a name of failures,
Kutoka kwa jina ambalo la mtu ambaye ameshindwa,
name of accidents.
Jina la mtu wa maajali.
There are people who are given names.
Na watu wamepewa majina.
And that name, whoever has that name, lives a barren life, lives a life of struggling, poverty, joblessness, marital failure, sicknesses, misfortune.
Na jina hilo walilopewa, yote ambayo lina jina anaishi maisha ya utasa, anaishi maisha ya kung'ang'ana, maisha ya umaskini, maisha ya kukosa kazi, maisha ya kuvunjika ndoa, magonjwa, bahati mbaya na nuksi.
And even there are people here, they took your name to the grave.
Na wakachukua majina yako wakapeleka kwa makaburi.
They put in a pot.
Wakaweka kwenye nyungu.
They made a covenant.
Wakafanya maagano.
And they said, wherever your name is mentioned, demons of misfortune will appear.
Wakasema, jina lako litatajwa, Pepo ya nuksi yatatokea.
Instead of angels appearing,
Badala ya malaika kutokea,
demons of attacks, demons of destruction,
mapepo yale ya kudhuru, mapepo yale ya kuharibu,
they appear.
Hayo ndio yanatokea.
Where there's a covenant on your name.
Kuna maagano katika jina lako.
A witch can take your name any day, any time.
Mchawi anaweza chukua jina lako wakati wowote.
Witches and sorcerers, they are fighting a spiritual battle.
Wale wachawi na washirikina, Wanapigana vita vya kiroho.
Your enemies, they are fighting you every corner, every direction you are taking.
Adui zako, Wanapigana na wewe kila pembe unalopita na sehemu yoyote ambayo unaopita.
And one way that they used to fight you
Na njia moja ambayo wanatumia kupigana na wewe
is to take your name to the grave.
kuchukua jina lako kupeleka kwa wachawi, kwa ule
Take your name to a witch, to a sorcerer, to a false prophet, to a devil worshipper.
wale wanaabudu
And they make a covenant.
Na wanafanya maagano.
And when they make a covenant, they speak evil words against your name.
Wananena maneno maovu katika kinyume ya jina lako.
I prophesy to somebody today.
Prophesy.
By this service today, I prophesy.
Yes.
Prophesy.
Your life will change in Jesus' name.
Amen.
Your name will change in Jesus' name.
Amen.
Wherever they said you will not go, I see you go in Jesus' name.
Yes.
Amen.
I see a great man. I see a great woman. I see a great sister. Wherever they mention your name, I prophesy.
Yes. Prophesy.
Angels will appear in Jesus' name.
Amen.